Mwanangu vipi? Hapa ni Kitaani Kibra. Papa yupo Kitaani kuweza kujua maoni, kuweza kuchukua maoni ya wananchi wa hapa, kuweza kujua kwanza ni mwaniaji yupi wa ubunge angependa kumchagua, pili sababu zake ni gani. Hebu twende kazi, tupokee maoni. Mambo vipi?
Poa sana.
Naomba uweze kujieleza, wewe ni nani, jitambulishe.
I'm Calvin Otieno. Yes, mkaji wa Kibera, a voter wa Kibera, Sarang'ombe to be specific.
Ni vitu gani ambavyo ungependa labda viweze kuangaziwa?
Number one, sanitation.
Sanitation.
Sanitation, education, then employment.
Number two.
The youths ambao wako Kibera wana job. Sasa job creation, education and sanitation. The three major core things.
Okay, asante. Habari yako kaka?
Nzuri, mimi naitwa Victor.
Unaitwaje? Hebu nikuulize, ni kati ya wagombeaji wote wa ubunge hapa Kibra, ni yupi ambao ungependa sana kumchagua na sababu gani?
Eliud Owalo.
Ana nini ambacho unakipenda?
Eliud Owalo nimeona maendeleo hata kabla akuwe mbunge. 2017 alisimama, tuliona venye alisaidia vijana na wamama na kulingana na sera zake, yani ajenda zake. Naona ni mtu mwenye ako na maono na anaweza saidia.
Okay, asante. Habari yako brother?
Poa.
Hebu nikuulize, unaitwaje?
Franco Bahati.
Yupi na ambaye ungependa kuchagua na sababu gani?
Mimi nachagua Jubilee Mariga kwa sababu kitu ya kwanza watu wa ODM wametukalia ujinga.
Kwa nini?
ODM kila siku tunawapea na tuoni maendeleo Kibera. This time tena tutai wamechukua wanatumia Wajaluo vibaya. Wanachukua Mjaluo wamemtoa ODM, wanamtupa huku upande wa ANC wakijifanya ati amekuja na chama, lakini wanataka tu bado Mjaluo akalie kura.
Okay.
Mimi nasimama na Mariga.
Asante. Kwa hebu niambie majina yako kwa
Kwa majina naitwa Hilary Baraza. Mimi nachagua Mariga.
Kakisa?
Kisa ya kuwa hata babako akikunyima shamba na nyinyi mko watoto wawili, hawezi chagua akatae kunipea shamba na apee huyu mwingine. Hautasema tu ati baba is right. Ati baba is right. No. Kuna ifika mahali inasema baba you are wrong.
Yoro.
You are wrong. And we have to correct you. Baba aliangusha watu. Si unaona hata alirudishia watu pesa yake yote. Alijua hiyo naye alifanya makosa. Na we want to punish him this time round.
Okay, asante.
Yeah.
Habari yako ndugu?
Ya nzuri.
Unakuitaje kwa mfano?
Kwa majina naitwa Steven.
Ndugu yangu nikuulize, ungependa kupiga nani kura na sababu yako ni gani?
Mi kura yangu nampatia McNordan Mariga.
Kisa?
Kisa ni kwamba tumekuwa tukipatia watu wa umri ambao umeenda sana na hatujaona kitu kinachotusaidia sisi kama vijana.
Unaona kwamba anaweza akafanya kitu gani?
Nachagua Mariga ili akuje ainue talanta.
Talanta ya wanarika.
Talanta ya vijana mtaani, wanarika, tujengee viwanja zetu, vitu kaa hizo. Asante sana.
Habari yako ndugu?
Mzuri sana.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwaje?
Naitwa Willis.
Hebu nikuulize Willis, ungependa kuchagua mtu gani labda na vigezo vipi?
Ndio.
Mbona umchague?
Pengine Mariga.
Mariga kisa?
Oh, ndi kwa sababu anapenda spoti na sisi pia tunapenda spoti.
Kwa hiyo utamchagua sana.
Nitachagua.
Asante. Habari yako?
Mzuri sana.
Hebu nikuulize, ungependa kuchagua mtu gani kati yao wote?
Mariga, Mariga.
Kisa?
Kisa ni mchezaji mpira, anaweza elimisha vijana wa mtaa mpira, anaweza leta maendeleo mtaani.
Okay. Mtu gani?
Mariga digital, hatuwezi rudi analog. Ni digital tu, hatuwezi rudi analog. Hizo zingine ni baadaye, lakini ni digital.
Okay.
Analog mzee, unajua tukirudi kwa wazee, hiyo ni analog buda.
Hebu tupate wa mwisho mama. Habari yako?
Mm.
Habari yako mama?
Mzuri sana.
Nikuulize, hao wote waniaji wote wa ubunge, ungependa kuchagua mbunge yupi na sababu yako ni gani?
Yeah. Mimi naona kwamba Mariga anatosha.
Kabisa.
Yeah, sababu Mariga anatosha. Tunataka mtu mabadiliko kiasi. Hatutaona wengi wanaona ya kwamba kabila inaweza.
Habari yako baba?
Mzuri.
Ungependa kuchagua nani kati ya waniaji wote?
Wale wabunge wenye wako tungeweza kuchagua ule mwenye atatuletea maendeleo na ule ambaye atakuwa tunasababisha tunachagua Butichi.
Ni nani huyo? Butichi ako sawa?
Sawa.
Okay, tumekafunga sana yani hapa kwenye Kibra, hususan kwenye shule ya msingi ya Toi, na tumeweza kupokea maoni tofauti tofauti, ila watu wa Kibra ndo waamuzi Novemba 7 itakapofika. Someni sana hawa waniaji ili muweze kufanya uchaguzi ambao kiukweli ni uchaguzi bora zaidi. Mpiga picha wangu Wilfred Nyagares kama kawa, alafu mtoto fulani hapa hivi Naomi Nyaboke ndo waelekezi wangu asoa katika mpango huu wote hapa Kitaani Koliti. Siku nyingine tupatane.